I, Sammy Douglas Kamau Waweru, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God.
Welcome back again. Na today ndo ile siku ya DCP MP Sammy Kamau Ngotho to be sworn in pale kwa parliament. Na MP Kimani Ichung'wah, because anasikia wivu because of this DCP MP, hakuweza kujifikisha pale kwa parliament. And Sammy Kamau Ngotho Waweru akiweza kusafiri pale hivyo Nairobi hadi kwa parliament, aliweza kutumia amatatu because yeye hana gari.
Ay, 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 ay. Nĩ Kamau, nĩ Kamau, nĩ Kamau. Na DCP. Ndĩraigua mũgambo Kamau. Ũrauga atĩ nĩ Sammy Kamau. Ona mwathiĩ gũcaria Kamau. Mũgũkora Waweru Kamau. Kura citũ nĩ ciake Kamau. Maya Ngai nĩ Douglas Kamau. Andũ othe twanĩrĩre Kamau. Tũnyitĩrĩre Sammy Kamau. Andũ a Karau rĩu tũrauga Sammy Waweru Kamau. Ona Rigathi wa Gachagua arauga gũkũ tũrenda Kamau. Andũ a Karau na mũgambo ũmwe Sammy Waweru Kamau. Mũndũ ũcio ũngĩ tũtikwenda gũkũ tũrenda Kamau. Nĩ mũtongoria njamba Kamau. Na nĩ mũndũ mũthomu.
After kufika pale kwa parliament, hawakupoteza wakati, mambo ya kusworn in ilianzia, na this DCP MP alionekana akiongozwa na MP of Kipipiri Wanjiku Muhia pamoja na other DCP leaders.
Order. Order. Order, honorable members. You know that when you are swearing in your colleague, it's done in absolute silence. You can celebrate thereafter. And the celebration will be in the garden out there, not on the floor of the House. Good afternoon.
Good afternoon.
Are you a Christian or a Muslim?
I'm a Christian.
You swear by the Bible?
Honorable Speaker, Honorable Speaker, I beg to introduce to you the member-elect for Ol Kalou constituency, namely Sammy Douglas Kamau Waweru.
You, the Bible?
Bible, yes.
Here. Lift the Bible in your right hand and recite this oath. Starting with your name.
I, Sammy Douglas Kamau Waweru, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend the Constitution of the Republic of Kenya, and that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a member of Parliament. So help me God.
Bring that. Congratulations.
Thank you, Mr. Speaker.
You may proceed and sign to your oath of office.
Next order. Yes. And next order.
Order number 2, communication from the chair.
Hivyo ndivyo mambo ilivyokuwa palivyo kwa parliament. DCP imeweza kuingiza mtu mmoja palivyo kwa parliament, na after this DCP candidate manze kupitia mockery from UDA leaders like Moses Kuria wakisema ya kwamba he is a poor man na hastahili kuwa leader, na tunashindwa why uite someone chokora manze na ameweza kusoma. So my fellow Kenyans, hii ilikuwa miujiza from the God manze. God is the one who chooses a leader. Na my great fans, vile mambo ilivyokuwa palivyo kwa parliament, DCP leaders wanaonekana ya kwamba walikuwa wamesherehekea kabisa, hadi Moses Wetangula speaker inabidi ameweza kuwanyamazisha. Fellow Kenyans, hivyo ndivyo mambo ilivyo, na mkumbuke ya kwamba 3 days ago palivyo kwa Senate, Senator of Nyandarua John Methu Home, kulikuwa na sherehe ya kuweza kusherehekea vile waliweza kuelect this MP DCP Sammy Kamau, na hivyo ndivyo mambo ilivyokuwa palivyo kwa parliament. For now DCP iko na mtu palivyo kwa parliament, and coming 2027 Rigathi Gachagua aim yake ni kujaza DCP palivyo kwa parliament. As you have seen, wameweza kuingia parliament in style, wote wakiwa wamevalia green, koti za green, na hii iliweza kuanzishwa na akina Senate. Palivyo kwa Senate, akina Methu na wale maseneti wengine akina Murango walikuwa wamekuja pia in green, na sasa palivyo kwa parliament wameweza kuvaa in green, indicating that wameweza kuhama to their party, and for now wameweza kujoin DCP officially wakiwa wameongozwa na Wanjiku Muhia MP of Kipipiri. That Wanjiku Muhia manze ameweza kusimama na DCP MP Sammy Kamau, MP of Olkalou constituency. Kutoka kampeni zianze, mnakumbuka ya kwamba Wanjiku Muhia ameweza pia yeye kupoteza kilo akikampenia Sammy Kamau wakiwa pamoja na Senator of Nyandarua Senator John Methu. Hao wawili walikuwa wamejituma vilivyo, fellow Kenyans, and vile mambo inavyoonekana mambo yao ishaweza kusikika. So my great fans, palivo kwa Senate, one term bado inaendelea, one term leaders bado wanaongezeka palivo. So vote zikienda 50-50, UDA inaenda chwani, opposition inaenda chwani. As you have seen, palivo kwa parliament for now green color imeshaanzia kuonekana na soon itakuwa imeweza kujaza palivo kwa parliament, because Mount Kenya mjua ya kwamba chama ni DCP. So my fellow Kenyans, hivyo ndivyo mambo ilivyokuwa today palivo kwa parliament. So I will keep updating you what will be happening. And today ndo ile siku najua DCP party wote wameweza kukuwa na furaha kabisa because of this DCP MP to be sworn in. So thank you so much for watching my channel. I will keep updating you what will be happening on Kenyan politics till we meet next time again. Thank you.